Maarufu kutokea hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, ambaye ni maarufu sana kule kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Bana, yeye binafsi amemwagia sifa kemkem mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya bonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christboy_TZ, na kama nilivyokusanua before ya kwamba mwanadada CarryMastory ambaye ni mbea maarufu kutokea hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, ye binafsi amemwagia sifa kemkem mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Na kama unavyojua kwamba this time kwenye mitandao ya kijamii kumeibuka sakata kubwa ambalo of course imepelekea beef kubwa na beef nzito kwa baadhi ya wasanii ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na hapa tunamzungumzia mtu mzima RayVanny Vanny Boy aka Chui, all the way kutokea pale kwenye record label ya Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB Wasafi. Lakini pia tunamzungumzia mtu mzima Harmonize Kikonde Boy ambaye ni bosi wa lebo ya Konde Gang, na kama unavyofahamu ya kwamba this time wawili hawa wameingia kwenye bifu nzito na hawana maelewano mazuri, na hata ukipita kule kwenye official page zao za Instagram bana, mtu mzima RayVanny Vanny Boy hajamfollow mtu mzima Harmonize, lakini pia Harmonize hajamfollow mtu mzima RayVanny Vanny Boy. Na of course kitendo hicho baadhi ya watu na wadau mbalimbali wamekemea drama ambazo this time zinaendelea sana pale kwenye mitandao ya kijamii especially kule Instagram, kwa sababu stori zao zimekuwa ni kubwa sana, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wamelilizi ngoma zao kipindi hichi na ngoma hizo zimezimwa kutokana na drama ambazo zinaendelea pale katika mitandao ya kijamii, ambapo kuna baadhi ya mastaa ambao wametoa maoni yao na kuchukizwa na kile ambacho kinaendelea, baadhi yao wakiweka wazi ya kwamba kiki hivi sasa zimekuwa ni kubwa kuliko uhalisia, wakimaanisha kwamba kiki zimekuwa ni kubwa kuliko ngoma za wasanii ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Kuna mwanadada kama Maua Sama, yeye ni mtu ambaye kiukweli kwa namna moja au nyingine hajapendezwa na kiki ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mtu kama Lisi of course ni miongoni mwa watu ambao wamechukizwa na drama ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya mtu mzima RayVanny Vanny Boy pamoja na mtu mzima Harmonize, Kajala Masanja pamoja na Paula Kajala. Lakini pia mtu mzima P Funk Majani naye pia ni miongoni mwa mtu ambaye kwa namna moja au nyingine hajapendezwa na drama ambazo zinaendelea, lakini pia wasanii kudipendi kiki kuliko kufanya mziki. Tukiachana na hivyo, hata BASATA ambao ni baraza la sanaa nchini Tanzania, nao pia wamechukizwa na kiki ambazo wasanii wamekuwa wakizifanya kila siku. So ugomvi wa mtu mzima Harmonize na mtu mzima RayVanny Vanny Boy, watu wengi wameuchukulia kama ni drama ambazo zinaenda kuua baadhi ya nyimbo za wasanii ambao wangepata airtime ya kusikilizwa, lakini mwisho wa siku kiki zimekuwa ni kubwa kuliko nyimbo zao. Na mtu mzima kama CarryMastory, yeye kupitia official page yake ya Instagram bana amemposti mtu mzima Official Alikiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, na akaweka wazi ya kwamba kusema ukweli ni kwamba Alikiba ndo msanii pekee kibongobongo katika ile naweza nikazungumzia top 10 ya wasanii ambao wanafanya poa sana nchini Tanzania, na akaweka wazi ya kwamba Alikiba ndo msanii pekee ambaye akitaka kutoa ngoma zake huwa hatumii kiki. Sei binafsi anaika wazi Diamond Platnumz anadepend drama ndo alilizi ngoma zake, lakini pia akamtaja mtu kama RayVanny, akamtaja Harmonize pamoja na lebo yake ya Konde Gang, lakini pia WCB kwa ujumla. Lakini pia Alikiba akamweka katika kundi lake ya kwamba ndo msanii pekee ambaye kibongobongo huwa hategemei kiki ili kupushi mziki wake kama ilivyo wasanii wengine ambao miaka ya nyuma walitengeneza drama nyingi ili wazungumziwe na wafanye vizuri katika muziki wao. Lakini kwa Alikiba tangu kipindi ambapo anaingia official kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, ye binafsi hajawahi kutarajia kufanya kiki ili ndo apushi muziki wake, au hakutegemea kiki ili ndo mpushi, isipokuwa siku zote uwezo wake ndo umekuwa ukimtangaza mtu mzima official Alikiba. Hayo ni maneno ambayo mwanadada CarryMastory amemwagia sifa mtu mzima official Alikiba. Lakini pia kama nilivyokuambia before ya kwamba baadhi ya watu wengi wamechukizwa na kiki ambazo wasanii hao wamekuwa wakizifanya kila siku. Mwisho wa siku wameshindwa kuwa wabunifu, wamedipendi kiki ili ndo waweze kupushi kazi zao. Bana, ni maneno ambayo nimejaribu kupitia maoni ya mashabiki mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine bana wao binafsi wanachukizwa na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya mtu mzima RayVanny, Vanny Boy, Kechu kutokea pale Wasafi Classic Baby, pamoja na mtu mzima Harmonize Kikonde Boy ambaye ni bosi wa lebo ya Konde Gang au Konde Music Worldwide. Kama wewe ni mfuatiliaji sana utakumbuka bana, kama unavyojua mtu mzima Harmonize Kikonde Boy akalilizi ngoma akijibu meseji ambazo mtu mzima RayVanny Vanny Boy alivujisha ambazo alikuwa akichat na mwanadada Paula Kajala, na mwisho siku RayVanny akaja akamjibu bana mtu mzima Harmonize Konde Boy, na mwisho siku Ibraah kutokea Konde Gang na pia kaja na diss track kwenda kwa mtu mzima RayVanny. Lakini pia Official Baba Levo naye pia kaja na ngoma yake mpya akimdisi mtu mzima Harmonize. Sasa hicho kitu ni kitu ambacho of course watu wengi wametemia kwamba kama ni kiki na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku vinapelekea kuua tasnia ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na of course mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii bana, kila mtu akiongea la kwake. Una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho this time kinaendelea kule kuna kwa social network especially kule Instagram kuhusu bifu la mtu mzima Harmonize pamoja na mtu mzima RayVanny? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na mtu mzima CarryMastory kumwagia sifa mtu mzima Official Alikiba akidai ya kwamba ndo msanii pekee ambaye huwa analilizi ngoma zake bila kudipendi kiki? Niachie maoni yako hapa chini, amini komenti yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.